Halo rafiki, hii ni Maisha Kamili. Ni mimi Enos Mwakalindile pamoja na wenzangu ambao tumekusanyika katika meza hii tayari kwa kujifunza maandiko matakatifu. Wote tunakuambia karibu.
Karibu.
Kabla tujaingia katika somo la leo, tunamkaribisha Roho Mtakatifu awe kiongozi wetu kutuongoza. Baba yetu wa mbinguni, yule Roho ambaye ulituahidia atatutia kwenye kweli yote, tunaomba utumwagie, afungue macho ya mioyo yetu tukazione kweli zinazofundishwa katika aya ya leo, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Amina.
Aya ya leo ni Warumi sura ya 8:12 mpaka 17. Kwanza kabisa ningependa kukuchukua tumetoka wapi mpaka sasa na tunaelekea wapi. Jamani, kama mtakumbuka tulikuwa na kipande kirefu kutoka Warumi sura ya 7 mpaka 8:11. Na pale kama utaangalia ilikuwa ni kama safari ya wana wa Israeli jangwani, wamepewa torati, misukosuko hapo ya majaribu jangwani,
Mm.
na wengine wako pale sasa wanalia, ni nani atakayewaokoa na kuwaingiza na kuwarithisha ufalme wa Mungu, ahadi za Mungu. Maana kiongozi aliyekuwa anaongoza jangwani alikuwa hawafikishi, wanazunguka tu pale, na pale tungeweza kusema torati. Lakini sura ya 8 pale mwanzoni tukaona jinsi Mungu alichokifanya katika Kristo Yesu na Roho wake kuwanyanyua, kuwakwamua kutoka jangwani na kuwaingiza katika ufalme wake chini ya uongozi wa Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo Yoshua, tungeweza kumuita Yoshua, Yoshua akachukua mahali ambapo Musa alishindwa
Mm.
kuwafikisha. Yoshua, Yesu unajua ni Yoshua, Sasa alichokifanya katika Yoshua kuhukumu dhambi, hiyo ni moja, lakini kupitia Roho wake pia basi amewaacha Wakristo waumini huru mbali na dhambi na mauti, na sasa anawaongoza uzimani.
Mm.
Uzoefu wa kuachwa huru na maisha tofauti ya jangwani na ya chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu yameainishwa kinaga ubaga katika sura ya 8:1 mpaka 11. Haya ya kabla ya Kristo na Roho wake yanaitwa maisha ya mwilini, na haya ya Kristo ndani ya Kristo na kwa Roho wake yanaitwa maisha ya rohoni. Kwa hiyo fungu la 11 pale tuliona kwa kweli Wakristo wako katika mahali sahihi salama wanapokuwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu ndani ya Kristo Yesu. Sasa kuanzia 12 ambako tunaanza leo, tunaona uzoefu wa kuishi ndani ya Kristo Yesu kama ulivyoanza kugusiwa kwenye sura ya 5 mara baada ya kuhesabiwa haki.
Mm. Mm. Mm.
Unajua sura ya 4 pale 25 anasema ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki, kama mnakumbuka. Basi tukiisha kuhesabiwa haki, 5 pale, itokayo katika imani, tuna amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kufikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu.
Mm.
Alafu akaanza kutaja habari ya uzoefu sasa wa kuwa ndani ya neema, tumehesabiwa haki, tumesimama tukilitazama tumaini la utukufu, tukifurahi, tukijifurahisha katika hii, katika amani zote. Huo uzoefu unajua tuliambiwaje kwa kifupi pale sura ya 5 pale?
Mm.
Una furaha ndio, lakini katika dhiki.
Sawa sawa.
Na anazungumza habari ya upendo wa Mungu na umemiminwa ndani ya mioyo yetu. Umedhihirisha jinsi ambavyo tulipokuwa dhaifu tu wa dhambi, akamtuma Roho wake, akamimina roho upendo lake mioyoni mwetu.
Mm. Mm.
Hayo mambo tuliona sura ya 5.
Mm.
Kuanzia 12 sasa, 8:12 tunayoianza leo, Tunaona hizi mada zinagusiwa na zinazungumzia maisha baada ya kuhesabiwa haki.
Mm.
Sasa aya saba hiyo tuliyotoka kuiona ilikuwa nasimulia maisha tuliyokuwa nayo nyuma
Mm. Mm.
tukiwa chini ya uongozi wa Torati katika mwili.
Mm. Mm.
Sasa tuko chini ya uongozi wa Roho. Maisha ni yale ambayo tuliona yamegusiwa pale, na tutaona katika mada hii, sio tu katika aya hii, mada habari ya kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Mm.
Na hiyo ndio aya ya leo. Tutazungumzia habari ya dhiki, teso, jinsi Roho Mtakatifu anavyougua pamoja nasi tukisubiria lile tumaini la utukufu. Kwa hiyo habari ya tumaini litakuwa pale. Tutasikia habari ya upendo wa Mungu ambao kwa wao anasema hakuna cha kututenga. Kwa hiyo hizi ni mada ambazo tunaona Paulo alizigusia sura ya 5, lakini ataendelea kuzikuzia zaidi, kuzifafanua zaidi. Lakini kwanza twende kwenye hii aya ya sasa ambayo ninawaahidi kwamba inawezekana tukarudi baada ya break tukaimalizia, baada ya kipindi hiki yani tutaimalizia zaidi. Lakini wacha tuanze kuivunja vunja hapa. Tusome kwanza. Tuko pamoja? Aha.
Ndiyo.
Umefungua Warumi sura 8 mstari wa 12. Bas. Hivyo basi ukisikia basi inamaanisha nini?
Kuna maongezi yaliyotoka nyuma.
Yaliyotangulia.
Mm.
Basi baada ya hayo ambayo tumeyasikia 7 mpaka 8:11, na naomba nikuvushe tena 5
Mm.
na hiyo 6 yenyewe. Basi yaani inakokota yote hayo uliyoyasikia. Basi kama ni hivyo, ndugu, tuwadeni, si wa mwili tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa.
Mm. Mm.
Bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi.
Mm. Mm.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Mm.
Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba.
Mm. Mm. Mm.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Mm. Mm.
Na kama tu watoto wa Mungu, basi tu warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, na tukiteswa pamoja naye, ili mpate kuwa na kutukuzwa pamoja naye.
Amina. Mungu. Amina. Amina. Mm. Mm.
Amina.
Mm.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Sasa kwa sasa hivi tunavyoanza, usianze kutazama mti mmoja mmoja katika msitu. Unaanza na kutazama msitu katika ujumla wake kabla ya kwenda kwenye msitu mmoja mmoja.
Mm.
Ndio utaenjoy. Kama unaenda Serengeti, unapata kwanza ramani, yani unategemea kupata nini kwanza. Ile mwongozo anakuambia unategemea kuona nini kwanza, alafu ndio uanze. Usipomsikiliza tourist guide, unaweza kujikuta huoni, unadhani umeona kwanza, muda hautatosha kwanza. You have to be selective. Sasa nataka niseme, yani hapa kwa kifupi tunachoenda kukiona, anataka kutuambia kwamba sisi tu wadeni.
Mm.
Tu wadeni.
Sawa sawa.
Ile tu kuwa wana wa Mungu,
Mm.
sisi tu wadeni.
Mm.
Wadeni kwa vipi tena? Sio tu kwa kile ambacho ametoka kutufanyia, lakini pia kwa kile ambacho tumefanywa kwa kuwa ni wana wa Mungu, warithi.
Mm.
Yaani kuna urithi
Mm.
tuliopewa baada ya kile tulichofanyiwa.
Mm. Mm.
Sasa hii anasema kuwa deni ni kwamba ni kama mtu umefanyiwa kitu kizuri au unaenda umeahidiwa kitu kizuri.
Mm.
Sasa anasema nikupe nini sasa? Yaani unajua siku zote ukipewa zawadi, ukifanyia kitu kizuri, unahisi kama ungerudisha wema fulani.
Sawa sawa.
Sio kwamba sasa twende tuangalie kwa ukaribu sasa.
Mm.
Lakini hiyo ndio mada. Hiyo ndio msitu wenyewe, si ndio?
Mm.
Tumeshaona hapo.
Mm.
Anasema huu deni tulionao, kabla hajaendelea kufafanua mstari wa 12 pale, basi kama ni hivyo ndugu, tu wadeni.
Mhm.
Paulo hataki kuendelea wadeni wa nini, anataka kutofautisha huu udeni ni tofauti na udeni tuliokuwa nao hapo nyuma.
Mm. Mm.
Unajua mwanzoni tulikuwa wadeni wa nini?
Ndio.
Nakumbuka tulikuwa wadeni wa nini? Wa nani?
Sheria.
Au wa nini? Udeni unajua maana yake nini? Udeni kwa lugha nyingine nini?
Unadaiwa, utakuwa.
Unadaiwa. Sawa eh? Ninaweza kusema ni synonymous na utumwa pia.
Sawa sawa.
Yaani mtu ambaye anasema wewe ukiwa mdeni wangu ni kama mtumwa wangu, eh? Unilipe. Sasa anaanza kutofautisha, tulikuwa katika utumwa, udeni fulani, lakini ulikuwa ni udeni wa mwili.
Sawa. Sawa sawa.
Ndio hapa anasema si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili.
Sawa.
Hizi lugha za Paulo zinafanana na tulizotoka kuziangalia huko. Kwa mfano 8:9, lakini kwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili. Lakini ikiwa Roho wa Mungu, unajua ni kana kwamba anamaanisha inawezekana hatuna Roho wa Mungu ni, si ndio hivyo?
Mm.
Sasa naomba nikwambie habari ya kufuata mwili baada ya kuvuka Yordan ni kama mtu anaanza kutaka kuongea na wewe habari ya Farao ambaye alishakufa pale bahari ya Shamu.
Mm.
Kwa hiyo anauzungumzia uwezekano ambao ni kama haupo.
Mm.
Yaani kutembea kufuata mwili, unajua ni kitu ambacho hakipo baada ya kwamba tumesulubishwa pamoja na Kristo.
Mm.
Naomba nirudi niseme mwili unaweza ukafuata tu ikiwa kama uko nyuma ya msalaba, uko katika ule mwili ambao haujasulubishwa. Lakini sisi ambao ni wadeni wa Mungu, hapo nyuma anasema jihesabuni mmekufa.
Mm.
Kwa hiyo haiwezekani ukajihesabu umekufa alafu ukaishi kwenye mwili.
Mm.
Kwa hiyo anasema sisi ule, mnakumbuka, kwa lugha nyingine anatuambia mnakumbuka ule udeni tuliokuwa nao, ule utumwa tuliokuwa nao. Sasa hivi tumechange, tuna utumwa mpya, sio wa kufuata mwili. Unajua kwa nini nimezungumza hivi? Maisha ya Ukristo sio maisha ya rangi mbili. Tuna alternate. Leo tunaofuata mwili, kesho tunaofuata roho. Kwa lugha nyingine anasema anataka kutuambia kwamba udeni tulionao ni aina moja, ni wa Mungu tu. Hatuna mabwana hao.
Mm.
Yule bwana wa zamani alishahukumiwa pale katika mwili. Dhambi.
Mm.
Dhambi ndio alikuwa anatuonyesha kwa msaada wa Torati.
Mm. Mm.
Maana anasema nguvu ya dhambi ni Torati.
Sawa sawa.
Hayo tushaongea kwa kirefu sana.
Mm.
Kama mtazamaji hujanipatapata na simtaji hapa mwanadarasa kuwepo, kama haunipatipati rejea video zilizotangulia. Mtapata hayo maongezi yetu. Sasa wakati ule ule utumwa tulikuwa nao, lakini now it's no longer there. The boss is already condemned. Yule boss amekwisha hukumiwa dhambi. Mungu alihukumu dhambi katika mwili.
Katika mwili. Mm.
Kwa hiyo hapa anazungumzia bali si wa mwili,
Mm.
salk au flesh kwa Kiingereza. Sasa sisi si watu wa mwilini.
Mm.
Sasa sisi si wadeni wa aina hiyo.
Mm.
Sisi ni wadeni wa Mungu, wa haki, tu wadeni kwa mambo aliyotufanyia,
Amina. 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 Mm.
kwa mambo anayoturithisha, kwamba sisi tu warithi, inatufanya tuwe wadeni.
Mm. Amina.
Wadeni kwa maana kusema kwa nikikumbuka alinifia, kamwe sitarudi nyuma.
Mm.
Haleluya.
Amina.
Nikikumbuka aliyonifia, kwa aliyonifanyia, sasa nitaongozwa na yeye.
Mm.
Sasa atatuambia tu wadeni wa nini kadi tunavyoendelea huko mbele, tunavyosonga. Lakini hapa ni kama nilivyokuahidi hapa 12 mpaka 17 tunaonja Tunarudi tena tuje kudadavua, tuje kuchambua, tuje kuangalia, kupekua kimoja baada ya kingine. Kwa vipi sisi ambao ni wana tu wa deni tunalipaje sasa neema? Sasa mtu mwenyewe kusema nimeokolewa kwa neema bure bure bure, naomba nikwambie you have to pay, you have to pay, lazima ulipe. Lakini hulipi kama unamlipia nani mnyampala wako wa kule Misri au Farao wa Misri, ni tofauti na ile. Sisi hapa tunasukumwa na upendo, tunasukumwa na upendo.
Amina. Amina.
Upendo wa Kristo atubidisha, unatutumikisha, yani unatubidisha, tunakuwa watumwa wa haki, watumwa wa Mungu, wa hiari.
Amina. Amina.
Subiri, tukirudi tena tutaangalia mambo haya kwa kinaga ubaga, kwa uzuri. Tunamwomba Roho Mtakatifu akatuonyeshe zaidi na zaidi udeni wetu kwa neema ya Bwana. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa umetufanya wana, tu wana wako. Tunataka kujua zaidi upendo huu na nini unatutazamia sasa kwamba tu watoto wako, ya kwamba sasa umetufanya warithi. Baba, tupatie neema hii ya kutambua uhuru wetu, lakini pia na utumwa wetu ndani ya Kristo Yesu Bwana wetu. Mpaka wakati mwingine utakapotuleta, tunajiachia kwako katika jina la Yesu, amen. Karibu tena rafiki, hii ni Maisha Kamili, twakufungulia Biblia na mimi ni Enos Mwakalindile nikiwa pamoja na wenzangu hapa tukisema karibu tena.
Karibu.